Hakuna ubishi kwamba Tetema itabaki kuwa ngoma special kubwa sana ya Ray Vanny. Wafahamu kwamba Tetema ni moja kati ya video zenye views nyingi zaidi kwa Ray Vanny. I mean, ndio video yenye views nyingi zaidi kwake, zaidi ya views milioni 55 YouTube sasa hivi. Na of course isingeweza kufika hapo bila msaada mkubwa wa Diamond Platnumz ambaye ameshirikishwa katika ngoma hii. Zilishatoka remix kadhaa za Tetema, lakini huenda kuna remix nyingine major kubwa kabisa inaweza ikatokea, kwa sababu msanii wa Colombia ambaye of course anafanya muziki wake nchini Marekani na huko ni mkubwa sana, Maluma, ameonesha kupenda ngoma hii ya Tetema. Sijui kama wamekuwa wakiwasiliana na Ray Vanny, lakini inaonekana kwamba Maluma ambaye katika Instagram ana zaidi ya followers milioni 57.8, inaonekana kwamba akaizimia hii ngoma kwa sababu Ray Vanny ameshare video ambayo inamuonesha Maluma akiwa na wanaye washikaji zake akisikiliza hii ngoma na kufuatiliza mashairi hayo, na inaonekana ana enjoy sana, na Ray Vanny akaandika big thanks to my brother Maluma, hashtag Tetema vibe, this is next level ish. Unaona akawa ameweka hizo emoji, hashtag Chui the only one. Hebu mtaga hapo Maluma.
Mama tetema, hey. Oh mama tetema, hey, hey. Oh mama tetema, hey. Oh mama tetema.
Yani kama vile jenereta, Kama mwizi mwendo wa kutoka kupepeta, chini nikipuliza tarumbeta.
Tetema.
Na of course Maluma naye vile vile amekuja kucomment hapa akasema remix, akiweka emoji ya moto kwamba yuko open kwa ajili ya kufanya remix. And I'm telling you, kama Maluma akiingia na akafanya remix ya Tetema, basi hii itakuwa ni tobo la muhimu kabisa kwa Ray Vanny katika nchi za Latin America, ambako huku huyu jamaa ni mfalme, huku anachuana na wababe wenzake kama kina J Balvin, watu kama kina Ricky Martin ambao ni wakongwe na wengine. Nikupe tu rekodi za Maluma ni kwamba huyu jamaa anapiga views sana YouTube kwa sababu ana video tatu ambazo zina zaidi ya views bilioni 1. Ana video ambayo inaitwa Felices Los 4 ambayo ina zaidi ya views bilioni 1.6. Ana nyingine inaitwa El Perdido ambayo ina zaidi ya views bilioni 1.2. Alafu Corazon ambayo amemshirikisha Nego do Borel ambayo hii ina zaidi ya views bilioni 1.5. Kwa hiyo huyu jamaa bana, views kwake YouTube ni kama hivi, yani zenye views zaidi ya milioni 500, 700 ni nyingi sana kwake. Kwa hiyo imagine kama Ray Vanny atampata Maluma kwa ajili ya remix, ambayo ni rahisi kwa sababu Maluma mwenyewe ameonyesha kuitaka remix kwa sababu anaupenda huu wimbo. Na ifahamike kwamba Maluma ni moja kati ya wasanii ambao wanashirikishwa sana huko nchini Marekani. Amekwisha fanya kolabo na mtu kama Shakira kwenye Chantaje, kashafanya na Madonna katika Madeline, lakini kuna single mbili za Jennifer Lopez zilitoka hivi karibuni ambazo kashirikishwa. Ameshashirikiana na kina Rick Martin, J Balvin, The Weeknd na wengine wengi. Lakini vile vile huyu jamaa bana ni mshindi wa tuzo za Latin Grammy. Ameshinda vile vile MTV Video Music Awards, Latin American Music Awards, na vile vile amewahi kutajwa katika ile Grammy yenyewe sasa katika Best Latin Pop Album. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana nchini Marekani, japo umri wake ni mdogo. Amezaliwa kwa jina la Juan Luis Londono Arias Januari 28 mwaka 1994. Ni msanii mdogo kwa umri na amesainiwa na lebo ya Sony Music Colombia, Sony Latin pamoja na Fox Music. Kwa kweli ni msanii mkubwa sana. Sasa kuona kwamba ameizimia Tetema ni wazi kabisa kwamba hili ni zali kwa Ray Vanny. Nimeona Diamond Platnumz hapa pia amesema level, na kumuona Romy Jons ameandika god damn it, kwa sababu kikweli Maluma ni msanii mkubwa sana. Unaona hapo alichosema. So tunasubiria tuone Ray Vanny atafanyaje. Ray Vanny ni moja kati ya wasanii ambao wanangekewa sana kupendwa na wasanii wa nje kama hivi. So naamini kwamba kuna jambo litafanyika, hasa kwa sababu Maluma yeye mwenyewe vile vile ameipenda ngoma hii.